Mwananchi piga kelele kidogo, limepigwa mpira usongo, Mazembe tumempasua, tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu kakalia. Wananchi so uongo, si mpira tunajua. Sachia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. Mazembe amekutana na Gusachia, twende kwao. Wamebaki wanaulizana uwanjani wao kwa wao, wanakuja kuelewana, washakalia tatu bao. Kama wewe mwananchi, makofi matatu. Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize. Waue.
Clementinho, naomba turudie tena. Clementinho.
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 Clementinho
ni Mbrazili ambaye amezaliwa katika ardhi ya Tanzania na ana duka lake Sinza. Wananchi, kesho tulivamie twende tukanunue nguo. Yaani kesho asubuhi tukanunue nguo kwenye duka la Clement Mzize Sinza.
Huko mitandaoni wanasema ndio timu ya kwanza kufungwa na kipa.
Sisi hasa kama timu yao striker kipa, ndio maana kipa huyo huyo, yani huku anafunga na huku anafungwa, yani yeye mchicha mwiba. Golikipa wa Mazembe ni mchicha mwiba, anafunga anafungwa, anafunga anafungwa, anafunga anafungwa. Golikipa wa Mazembe ni mchicha mwiba. Golikipa wa Mazembe ni mchicha mwiba. Unasemaje? Unasemaje?
Hiyo watu wanatamba nayo.
Unasemaje?
Hao wanaosema kwamba tumefungwa na kipa au usipimishe Ni madunduka.
Washai kumfunga Mazembe?
Na je, washawahi kumfunga Walishakalia hapa zamani Kasoza.
Mazembe? Unajua mechi ngapi anakufa hii?
Mazembe kaisha.
Washawahi kumfunga Mazembe?
Alikuwa moto.
Mazembe huyu katoka kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika msimu ulioisha. Huyu Mazembe mnamuona sio timu ya kawaida hii. Kakutana na Yanga ya moto.
Piga nje ndani.
Nyie ndio mlikuwa wa kwanza hapa kusema Ramovic sio kocha. Kaya kachambueni sasa pira la Ujerumani. Ramovic sio kocha. Haya kachambueni sasa. Kachambueni. Mwalimu sio mwalimu.
Wanasema timu Mazembe imechoka bwana hii.
Wamechoka eh? Walete timu yao. Walete timu yao. Alafu bodi ya ligi masuala ya kusogeza ligi mpaka mwezi wa 3, hii swala hatutaki. Ligi irudi. Hatutaki.
Watupe wenyewe.
Ligi irudi. Ligi irudi.
Kolo si mai wetu. Yaani Kolo hata aje sana
Wewe kwambie kitu. Wewe kwambie kitu. Wewe kwambie kitu. Wewe kwambie kitu. Unajua kwanza wanaposogeza ligi mbele wanazingua. Kwa sababu mwezi wa 3 kuna mashindano mengi, kuna chani hapo, kuna FIFA. Hapo nataka
Sikiliza, kuna kitu kimoja Sostenes. Hii siku zilizobaki ni nyingi sana kusubiria ligi hii. Bro, nchi hii inahitaji mpira wa Yanga. Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji mpira wa Yanga. Mawaziri, viumbe vyote vilivyokuwa katika ardhi ya Tanzania vinahitaji mpira wa Yanga viweze kuishi.
Godi sawa, wanasema tumeshinda ila robo finali ipo.
Sasa tuelewane. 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 Sisi hatuna haraka. Na tuliwaambia kwamba kadiri michezo inavyochezwa, kadiri michezo inavyochezwa ndio watu wote ambao wataona Yanga anafuzu kwa staili gani. Nilikwambia wakati tunaenda Kongo, sio lazima tupate 3 Kongo. Moja inatutosha, moja imetutosha. Tumekuja hapa, tumekwambia hapa atakufa, kashakufa. Kesho Mwarabu anacheza na Al Hilal. Matokeo yake mazuri sare. Kumnyuka Al Hilal hawezi. Al Hilal kesho ndio siku yake anaofuzu. Nisikilize. Kesho Jumapili Al Hilal anafuzu rasmi. Tutabakia sisi na yule Mwarabu. Siku ya Mwarabu ambayo unajua sisi tunayofuzu ni siku ya Yanga anacheza na Mwarabu Benjamin Mkapa. Hiyo ni mechi yetu ya kimaamuzi.
Na anakufa hapa.
Anakufaje?
Anafungwaje? Njoeni kwenye hiyo wiki ya gusa achia,
twende kwao.
Hiyo gusa achia ndio inatupeleka robo finali hiyo.
Bodi unatangaza kihama mapema hivi.
Hiyo gusa achia ndio inatugea kombe la Afrika hiyo.
Haimwachi mtu salama hiyo.
Hiyo gusa achia hiyo inatuletea kombe la Afrika hapa. Tunacheza finali tena sisi. Hiyo amwamini yani tunachokisema.
Godi wakawaambie wachambuzi wao, wakawaambie wachambuzi wao German machine imetiki.
Mtaamini. Mtaamini.
Bado hawaamini kama Yanga imerudi.
Nani aamini?
Nani bwana Sostenes?
Sasa kama mtafute.
Unajua Sostenes? Mtafute.
Nani aamini?
Wewe kwambie kitu.
Yanga ya moto sio ya moto.
Nani ya moto?
Yanga ya moto sio ya moto. Yanga ya moto sio ya moto. Yanga ya moto sio ya moto. Nani aamini? Nani aamini? Nani aamini?
Wewe kwambie kitu. Hao ambao amini.
Madunduka sio kuwazungumzia sasa hivi. Bwana mpira gani bwana? Leo siku ya sherehe ya wananchi, madunduko wakae pembeni, tumefurahi tumeshinda. Basi jambo limeisha.
Hivi mechi nyingine lini?